Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Nyumbani yo. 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 Nasema Dangote. Ai, nasema Dangote.
Inabidi uende studio sasa, hivi sio vitu vyako.
Eh.
Nasikia toka kule, nasikia vocal na sauti.
Eh.
Nimerudi kijana wangu hapa.
Aha, niambie mzee.
Yaani kama ingekuwa ni msanii unajua vocal alizokuwa nazo kumshinda Zuchu.
Eh. Niambie mzee.
Mimi kilichonirudisha hapa bwana kikubwa ni chumba.
Chumba?
Ehe.
Wewe mzee, si umetoka sasa hivi hapa mzee, nikafanya kukuuliza kabisa kijiko, nataka chumba, ukaniambia hapana. Nimekuja kukuwasalimu na kutoa nyoko. Halafu wewe unaonekana hii sehemu unaipenda mzee, halafu hii sio sehemu ya kung'ang'ania. Siku moja moja ndugu yangu nakushauri mimi kama mwanao kijiko, unaweza ukaenda hata sehemu za dini, ukaenda hata sehemu nyingine kurefresh mind, sio kila siku humu tu mzee.
Nisikilize. Mara nyingi mimi ninavyokuja hapa, ujio wangu ndo nawafanya nyinyi muishi.
Hata kama mzee, lakini hivi sio vitu vya kuzingatia sana kwenye maisha yako.
Sasa kuzingatia vipi wakati wewe mimi nisipokuja hapa, nyinyi mtalipwa mshahara?
Sawa, lakini na wewe sawa.
Mtafua shuka? Mtaweka umeme?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ujaji wangu hapa ndo unawasaidia na nyinyi mnapata kuishi.
Yaani wewe umefanya kama chakula au kama dozi. Yaani kwa siku usipokuja mara tatu basi utakuja na mara mbili. Alafu hata kuogopa huogopi mzee.
Nisikilize. Unajua kuna vitu vingine vinatokea ni emergency. Sasa hii katika hizi hili jambo lilivyotokea kwa huyu mtoto wa kike, hii ni loose ball. Na ni muda mrefu alikuwa ananisumbua. Kanicheki. Unajua hizi simu unaweza ukaziona ukajua labda ni za mipango, ni vitu vya maana. Simu moja tu ndio yenye mipango. Hizi zingine unazoziona nne zote ni kwa sababu ya watoto wa kike. Hakuna namba ya mtoto wa kiume katika hizi.
Ah. Kwa hiyo unahitaji chumba.
Nahitaji chumba.
Basi sawa, chumba umepata mzee, nilipe changu mzee, nikukabidhi chumba.
Sasa nisikilize, naombi kwako.
Eh.
Nitakulipa hela ya chumba, ila nilikuwa nahitaji vinywaji. Kwenye swala la vinywaji nitamalizana na baba yako. Sijui umeelewa? Nahitaji mzinga mmoja na bia tano.
Hizo zote unaenda kunywa peke yako mzee?
Si ni maandalizi?
Ah.
Mzinga nafuta mimi.
Peke yako?
Sema
Kwa mwili huo?
hivyo unavyoona katika mazingira kama haya sisi tusipokunywa. Hivyo nadhani namba 3 ile imepatikana free.
Ah, nyinyi ndio mmefanya mpaka Tanzania imekuwa namba 3 wewe.
Sisi ndo wapambanaji tumeleta ushindi katika hili swala.
Ha, basi sawa mzee, kwenye swala la vinywaji hapo siwezi kutia neno sana kwa sababu wewe na baba bwana ni Waarabu wa Pemba bwana, mnajuana kwa vilemba. Naweza nikatia mdomo mwisho wa siku nikakosa na kazi yenyewe. Cha muhimu hapa wewe nenda pale, mimi nitakuletea hivyo vinywaji mzee.
Wewe ukininyima vinywaji, yaani utakuwa umetoa boko umeingiza Kibu Dennis.
Mm. Eh.
Lete vinywaji.
Samahani mzee, wewe una watoto eh? Eh?
Unategemea ni kujibu nini?
Ah, kama wana watoto basi wamekula hasara kwa babao, kwa sababu hata mimi mwenyewe ungekuwa ni baba yangu nisingekubali. Ah, bwana Kijiko.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi bwana. Unajua kuna picha moja la Kihindi inaitwa Ax 2. Kwenye hiyo Ax humo ndani humo bwana, jamaa anakufa kutokana na vitu ambavyo anavipenda. Sasa wewe kila kikaa chini nikichunguza kabisa kuna vitu ambavyo vinaweza vikakumaliza muda wowote ule.
Kwa nini?
Hey, kwa sababu unafanya it is over. Yaani unafanya mpaka sasa, yani mwisho unafikia ndugu yangu. Kwa sababu ukisema ukae chini tu ufikirie kwa akili ya kawaida, eh? Hii hela ambayo unatumia wewe sasa hivi kununua pombe, eh? Kulipa chumba, useme ununue nguo zako ukae vizuri utulie, si unapendeza, unakuwa kabisa gentleman wewe.
Cha kukuuliza tu kati ya mimi naye nani ikavaa?
Wewe kwa hiyo suruali yako hiyo.
Wewe umeona suruali, umeona koti.
Sasa hiyo si pajama ya kulalia hiyo.
Hilo wewe sweta si la shule hilo.
Sawa, haina shida. Basi uendelea kupiga piga hapo mzee, endelea kupiga vitu vyako hapo, enjoy, feel at home.
Mimi nimekuchunguza mtoto unadharau. Lakini nguo unazovaa mimi hata ukilinganisha anazovaa baba yako na ukajumlisha unazovaa wewe na anayevaa bosi uone, hamwezi kufika kwa pigo ninazopiga mimi.
Eh.
Labda vitu nikwambia kitu kimoja.
Eh.
Yaani katika wateja wenu wote hapa Angliz hakuna hata mmoja anayenifikia mimi.
Eh.
Mimi hapa sio kwamba labda wakuja, mimi mzawa. Hapa ninapokuambia nacheza na ardhi zangu tu nilizowekeza kipindi hicho. Bado sijagusa ardhi ya bibi wala ya babu.
Sijafika huko chini huko beach huko Mlingotini. Na eka 2. Na mchongo wa bandari ndio huo unakuja.
Sasa nasikia chungu hiyo. Mbona wewe unakunywa ukunje hata sura mzee?
Inategemea na kinywaji unachokunywa, kuna uchungu alafu kuna kuchungulia. Kwa hiyo nakuwa naichungulia kabla ya uchungu. Hello? Oh, Baby Candy.
Candy?
Uko wapi? Hamna shida, hamna shida.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Baby Candy.
Baby Candy.
Hiyo ni swaga, lakini yeye mwenyewe jina lake anaitwa Candy. Oh, wow. Baby Candy. Karibu sana.
Lakini baby, mbona umeniagizia kabla ya mimi kufika?
Mbona ndo kawaida yangu. Mimi nikifika hapa swala la vinywaji sio swala la kuuliza.
Sawa, na mimi kawaida yangu nikifika sehemu lazima kwanza nile, alafu ndo ninywe.
Basi hakujaribika kitu, ngoja niangalie jikoni kama kuna mazingira yote niulizie pale kaunta.
Sawa. Lakini bwana Kijiko, wewe sio mume wa mtu kweli?
Sasa hilo swala la kuuliza kwangu. Mimi mtoto wa Kariakoo. Yaani mimi ni single boy.
Kwa hiyo sio mume wa mtu.
Ya nini mimi kujibanabana nioe kwa umri niliokuwa nao nikioa mimi zinajifunga. Mtachelewa sana kuoa.
Bwana, mimi sitaki bwana. Kumbe hujaoa.
Na wala usitarajie kama wewe utakuwa mwanandoa.
Hapana.
Tunakula tula.
Ila na imani Kijiko lazima uoe.
Huenda kama utanishawishi.
Sio uenda, lazima nikushawishi na uingie katika mitego yangu.
Mtoto unaonekana unayaweza wewe.
Basi ndio hivyo basi baby, mimi njaa inaniuma bwana. Mimi siwezi kunywa bia mpaka nile.
Okay, usijali, ngoja kidogo nika.
I love you.
I love you too.
Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti
Okay. Ndani uraga. Ngoja kidogo niongee na mtu jamaa.
Sawa mpenzi wangu.
yangu.
Okay baby. Kent. Sasa dogo unalia nini? Eh?
Kijiko rudi, sirudi nyuma naenda mbinguni. Kijiko rudi, sirudi nyuma naenda mbinguni. Kijiko rudi wewe, sirudi.
We. Mbona unanichanganya?
Kijiko.
Eh?
Una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa kabla ya uhuru.
Kwa hiyo unataka uniambie una miaka kwenye 26 hivi, 27?
Yaani hapo umenirudisha kabisa utotoni.
Sawa, hata kama ukifa kama una miaka mingi sio mbaya, utakuwa umekula kula chumvi, lakini Kijiko naona kabisa naenda kukupoteza rafiki yangu Kijiko. Kijiko, sisi hapa tulikuzoea kama mteja wetu, lakini pia vile vile ukiachana na uteja ni kama ndugu yetu. Kijiko.
Hebu ni unamaanisha nini yani?
Yule uliokaa naye pale si ndo anaitwa Kendi?
Taratibu asikusikie.
Si ndo anaitwa Kendi?
Ndo Kendi huyo.
Unakumbuka hata muda ule pale unapiga simu ulivyolisikia jina si nilishtuka?
Wewe kimekishtua nini?
Kijiko rudi, rudi nyuma naenda mbinguni.
Subiri. Ngoja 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 basi.
Acha nikuimbie nyimbo za msiba Kijiko, acha nikuimbie nyimbo za msiba.
Na nisikilize. Wewe unamjua yule?
Yule namjua, na ndo maana hata mara ya kwanza alivyokusikia unalitaja jina lake pale nikashtuka Kijiko.
Sasa nisikilize, mimi mwenyewe yule namjua kuliko hata unavyomjua wewe. Nisikilize mimi yule demu, angalia nani aliyenisababishia mpaka mimi kumpata. Unamjua Dully Sykes? Yule Dully Sykes mimi ndo alinipa namba yake. Kama unakumbuka miaka ile ya nyuma ndo alimwimbiaga Baby Candy sijui nini. Yule mimi yule mtoto, yani na 100% namjua kiundani zaidi kuliko hata unavyomjua.
Mimi yule Kendi huwezi kubisha kwa lolote, kwa sababu kuna siku mimi kashawahi kuja hapa na nikakuta vitu vya ajabu chumbani alikuwa amevisahau.
Alikuja na nani?
Kijiko, unakufa bado ukiwa ni kijana mdogo kabisa. Kijiko, unakufa unaiacha familia yako Kijiko.
Sasa nakufaje wakati mimi nielekeze basi mazingira alikuwa nayo.
Kijiko, yule ana kebo ya umeme.
Kebo?
Ana kebo ya umeme Kijiko.
Yaani kebo anaunganisha channel au kebo hiyo hiyo?
Yule ana shoti, mwili wake unapiga shoti.
Shoti gani?
Kijiko, nielewe basi Kijiko, natumia tafsiri na uelewa, ni mtu mzima. Kijiko.
Funguka we mtoto wa kiume, usiongee vitu ambavyo unapindisha pindisha kona zani. Wewe nyoka. Hizi ni zama za ukweli na uwazi bwana.
Kijiko.
Ehe.
Yule ana virusi vya ukimwi.
Unasema?
Ameungua Kijiko. Sasa wewe hapo ulipo tu mwili wako uko hivyo. Ukija kupata hivyo virusi, si utakuwa kama tambi, haujulikani mbele wapi nyuma wapi Kijiko. Mimi nakuonea huruma ndo maana nalia Kijiko. Kijiko rudi, sirudi nyuma, naenda mbinguni. Kijiko rudi wewe, sirudi.
Taratibu sisi.
Acha niongee kwa nguvu asikie Kijiko.
Oh, ngoja taratibu taratibu.
Sawa.
Una uhakika unachokisema?
Nina uhakika kuna siku yule dada alikuja huko ndani akasahau pochi.
Mhm.
Alivyosahau pochi, mimi kwa macho yangu mawili nimeona kidonge kikubwa kama hivi, kidonge kinafanana na mende, pamoja na cheti chake cha hospitali.
Kwa niambia yule mtoto tayari kawaka.
Yule kawaka mzee, yule mzee kawaka Kijiko. Mimi nakuonea huruma, wewe ni rafiki wa baba yangu Kijiko.
Wauni wanasema ana miwaya.
Kwa sababu hapo ulipo hauna hata pampers ya kukutosha.
Ah!
Utatikwa kilo 2 Kijiko, utatikwa kilo 2 swahiba.
Nimekuelewa. Sema unajua mimi nikiangalia yule mtoto kiuhalisia, ukimwangalia huwezi amini unachokiongea.
Sasa hivi watu walioungua ndo walivyo Kijiko. Halafu huu ugonjwa sio story story Kijiko, ugonjwa upo.
Eh?
Huu ugonjwa upo Kijiko, kuwa makini swaiba.
Kwa unamaanisha kabisa ulichokiongea ni kweli?
Basi kama hutaki kunisikiliza mzee, ila nishakwambia mzee. Kama hutaki sawa, acha niendelee kuimba nyimbo zangu za msiba. Parapanda Italia.
Ngoja. Kwani wewe unanishauri vipi kwenye uchezaji?
Kijiko, achana naye.
Niachane.
Achana naye mzee, sio mpaka nitumie sauti mwenyewe asikie.
Nilikuwa nataka nibande.
Sio ubande nini mzee, achana naye.
Nipige hata mipira mitatu.
Achana naye Kijiko mzee, nielewe basi mzee.
Unishauri hata kwenye kubanda?
Achana naye mzee.
Nikibanda naye.
Nenda.
Ngoja nikaongee naye vizuri.
Nenda Kijiko, nenda.
Si uhakika?
Kamfukuze.
Nimfukuze au niongee naye vizuri?
Mfukuze.
Navaa mitatu.
Mfukuze Kijiko.
Na banda.
Kijiko.
Mimi nataka nibande bwana. Wewe hutaki nibande?
Mfukuze.
Eh? Kama lile goma mwanangu hiyo.
Mfukuze Kijiko, mfukuze Kijiko. Kijiko nenda mzee. Kijiko rudi.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.